Umoja wa Mataifa unasema Sudani Kusini inaendelea kuwa mazingira yenye vurugu zaidi kwa watoa msaada ya kibinadamu, ikifuatiwa na Afghanistan na Syria, baada ya wafanyakazi watano wa mashirika ya kutoa misaada kuuawa wakiwa kazini mwaka 2022. Mratibu wa Umoja wa Mataifa wa masuala ya kibinadamu nchini Sudani Kusini, Sara Beysolow Nyanti, ametoa wito wa kuchukuliwa hatua za pamoja kushughulikia mizozo au mzozo wa kibinadamu na kukomesha mara moja mashambulizi dhidi ya raia na wafanyakazi wa misaada. Hii ni NiaMedia tena na tena. Endelea kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike.